Kijana wetu hapa, kijana wa talanta.
Hello.
Radio Maisha, Hassan mwana wa Ali hapa. Habari za leo?
Nzuri, sijui wewe.
Sina neno, wajisikiaje bwana?
Najisikia niko salama sana.
Uko salama sana eh, sana sana eh?
Eh, sana.
Aya, jina nani?
Naitwa Joseph Lewa kutoka Kilifi Chumani huku.
Kilifi Chumani, naona vipaji kina Sami Amani wa siku zijazo. Wiki mbili tatu tulikuwa tukizungumza na kijana pia kutoka Kilifi, ulimpata yule darasa la saba?
Eh,
Baada ya kumsikiliza wewe nao ukasema pia unaweza ukatangaza.
nikasema naweza tangaza ikabidi sasa ning'ang'ane ili na mimi nifike huku.
Yule atamani kuwa mtangazaji wa mpira, wewe naona ni msomaji wa habari stadi eh?
Eh, mimi napania kwa msomaji wa habari pia utangazaji wa mpira.
Aha, kwa hiyo utatuonyesha mpira kidogo.
Eh.
Kabla hujatuonyesha mpira,
Mm.
naomba kujua kwa faida ya msikilizaji, Usmani Joseph Lewa, darasa la ngapi, shule gani vile?
Eh. Nasoma katika shule ya upili ya wavulana wa Ganze.
Oh, Ganze Boys,
Kidato cha nne.
kidato cha nne.
Eh,
Ni muda tangu nimetembea Ganze. Kuna wakati tumekuja na mwalimu Wala bin Wala kurekodi Chemsha Bongo, tulikwenda Baptist,
Vitengeni Baptist.
Vitengeni Baptist eh?
Eh,
Si mbali sana na shule yako.
si mbali sana.
Ah, ningejua ningepitia. Uliwasikiliza wenzako wakati huo Vitengeni eh?
Eh, ndio wasikiliza.
Ah. Aya, nipe habari tangu hii likizo kwenye mabano yetu likizo ya corona imeanza mpaka leo, maisha yamekuwaje? Ni kwa namna gani unajihusisha na masomo?
Na jaribu najitahidi kujisomea nyumbani na pia yani nimekosa sana yani kusoma habari. Sasa ni ile najiandikia nyumbani na practice polepole, najisomea mwenyewe polepole hadi sasa nimefikia nasoma huku nikirekodi kwa simu nikijisikiliza venye yani itakuwa yani sauti yangu kama iko vipi.
Okay. Na wajua kama walenga kuwa mwanahabari, unasikiliza idhaa mbalimbali, unatizama runinga mbalimbali, unasoma kupanua ubongo wako. Mwanzo shabiki wa Radio Maisha eh?
Eh,
Mtajie watangazaji wanne watano hivi wa Radio Maisha.
Emmanuel Mwashumbe, Sugar Boy Sugar Buize, Ann Njogu, Mrs.
Aha. Naam. Aha.
Gadoni,
Naam.
Nyosh Gatu, Clement Mwende, Nico Diambo,
Aha. Clemo. Mwende. Nikodhiambo.
Bili Mia, Mbaruk Mwalimu.
Bilimia. Tosha tosha, mimi nilikwambia watano, umetaja 10. Kwa hiyo umefeli swali langu la kwanza. Lakini nafurahi unaisikiliza sana Radio Maisha eh? Huko Kilifi inasikika vizuri eh?
Inasikika vizuri kabisa.
Aya, na watangazaji wawili wa habari za michezo ama wa matangazo ya mpira?
Steven Mkangai,
Naam.
Ali Hassan Kauleni na Walter Kinjo,
Aha. Walter Kinjo. Asante bwana, makofi upewe. Shabiki wa timu gani vile?
shabiki wa Arsenal.
Ah, bado mngali mbingu ya saba, mngali fungate baada ya kushinda FA.
Eh,
Haya, tuonyeshe mpira kidogo, nakupa dakika moja. Joseph Lewa. Kidato cha ngapi usema?
kidato cha nne.
Haya, tuonyeshe kidogo.
Karibu msikilizaji kwenye mechi kati ya Manchester United wakikaribisha klabu ya Arsenal. Mchumani Manchester United wamemwanzisha goalkeeper yule wa kawaida David De Gea, pembeni kulia kule ni Wan Bissaka, kushoto Luke Shaw, huku ambao wanashirikiana kwenye safu ya ulinzi wakati wa kujilinda ni Harry Maguire na Victor Lindelof. Katikati ya uwanja pale ambapo wanacheza viungo wawili wale Matic na mchezaji huyu ni Paul Pogba na huyu mchezaji kutoka Ureno anajulikana kama Bruno Fernandes, huku safu ya kujishambulia akiwa mchezaji Rashford, Anthony Martial na mchezaji huyu Odion Ighalo. Na kwenye timu hii ya Arsenal ameanza mchezaji si mwingine bali ni Martinez akishirikiana na beki David Luiz, William Saliba, Cedric Soares na mchezaji huyu Kieran Tierney. Kwenye safu ya ulinzi wa kati yuko mchezaji Granit Xhaka, Dani Ceballos Na mchezaji huyu ni Lucas Torreira. Kwenye upande wa kushambulia wako wachezaji William, Pepe na Aubameyang. Mpira unaanza pale katikati, mchezaji anachukua, mchezaji huyu ni Pierre-Emerick Aubameyang. Aubameyang anamwanzishia mchezaji Pepe. Pepe anageresha, anatembea katikati ya uwanja, Pepe anaingia bisha kwelikweli huku, lakini Luke Shaw anabana, anaingia Luke Shaw, cheza na Bruno, Bruno, Bruno cheza na Paul Pogba, piga moja mbili tatu, Bruno anasanzuka, anaingia kule, anabisha kule, mpenzi msikilizaji, umekuwa waziri wa afya msikilizaji, rais ametangaza kafyu, inafika mwendo wa saa 2 usiku unamkuta rais akifuta sigara.
Aha. Aha. Una ukwaji wewe, shauri yako, rais atakuchukua wewe. Ai, naona vizuri sana.
Goli safi msikilizaji,
Naam, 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 naam. Goli safi eh?
goli safi ni Bruno Fernandes anaiweka kifua mbele timu ya Manchester United. Manchester United yani, yani maneno, kuna maneno fulani yale anasema na basi ngoja nitunge yangu yani kama itakuwaje.
Aha. Ah. Aha, ingawaje katika utangazaji wa mpira si lazima, hiyo ni mbinu yangu tu, sawa. Unaona vijana wengi wanaiga yani inatakiwa pia uje na ubunifu wako bwana.
Iko sawa sana mpaka yani nikilinganisha yani kama mimi wewe ukitangaza mpira mi wanaona wewe yani umeteka sana yani.
Oh, unafurahi mm. Mm.
Hata watu wanaweza kuwa wanataka kwenda angalia mpira, lakini wakisikia tu sauti yako wanasikiliza.
Sawa, mashemeji zangu kule Kilifi wape salamu, na wewe wamkwe wenzio wawili watatu ambao mwasoma nao, au baba au mama ama yote yule.
Nampa salamu mwalimu wangu wa klabu hii Mr. Komora na mwalimu mkuu hasa David Mchana Tole na naibu wake Bwana Leonard Mzungu na wanafunzi wangu wa kidato cha nne akiwemo kiranja wangu Wilson Mato. Alafu wazazi namsalimia babangu Jacob Bia na mamangu Doris Pazia wakiwa huku nyumbani chumbani, na pia nawataka yani waendelee ile support yenye wananipatia as wale wanafunzi wenzangu pamoja na wazazi. Nashukuru yani kwa venye wanani encourage.
Wanakutia moyo.
Eh,
Haya, nafurahi sana. Kama nilivyosema, hii korona ikimalizika, tutaandaa jukwaa kubwa sana, mje mtangaze nyie, tuone atakayefaidika. Endelea na mazoezi wakati huu wa janga la korona. Yule kijana mdogo alipata udhamini ule wa kutoka Kilifi. Wiki jana mwenzako yule wa Chesamisi pia anaarifiwa na mwalimu wake Kena Wasika amepata ufadhili wa kusomea wanahabari. Huwezi ukajua nani anakusikiliza kupitia jukwaa hili, lakini lako ni kutia dua na uendeleze mazoezi, Joseph Lewa, eh?
Sawa.
Na usilewe lewa. Haya, wakati mwema, salamu zangu nyumbani Kilifi.
Asante.